Naitwa Hamza Rashid Pemba. Mimi ni mwokota taka na kazi tunaifanya ni ngumu sana, na hii kazi tunaifanya ni ngumu, hata serikali kwanza haitambui. Kutokana nini? Makampuni yanayonunua hizi chupa kwanza serikali haitambui, kiasi kwamba sisi tunatembea kwa muda mwingi na kipato chetu tunachokipata ni kidogo sana. Tulikuwa tunaiomba serikali yetu hii kwamba iwabane hawa watu wenye makampuni hawa, ili na wao pia watoe pesa, na sisi wakishatoa pesa wale, ili na sisi kwa mawakala na sisi tupate pesa za kujikimu sisi. Lakini kwa sasa hivi wenye makampuni hao tunawapelekea hizi chupa hizi, wao ndo wanafaidika na sisi hamna chochote tunachofaidika, na tunatembea kwa muda mwingi sana, tunahangaika, tunakutana na mambo mbalimbali, changamoto za ajabu ajabu, kiasi kwamba hata hivi tulivyo tunaiomba tu serikali kwamba itusaidie 300 kwa kila kilo moja, sababu inafikia muda mwingine inakuwa 350, 300. Sasa muda mwingine inashuka mpaka inafikia 250. Yaani hela tunaipata ni ndogo sana, kazi tunaifanya ni kubwa, hali ni mbaya sana. Alafu mbaya zaidi huko barabarani tunakotembea, wananchi wanatufikiria vitu vya ajabu ajabu. Wanatuona sisi kama sisi ni wahalifu, mambo yetu tunakuwa ni ajabu, kumbe sisi wengine sio wahalifu, wengine tuna maisha yetu na tunajitambua vizuri. Tunafanya ile kama ni kazi ya kujikimu katika maisha yetu.
Mimi naitwa Ramadhani Kasim Kagola, ni mfanyakazi wa kujiokotea riziki za machupa. Katika ukotaji wa machupa wangu nimekuja kuangalia kuna ubaguzi kidogo kwenye kuokota. Kwenye makampuni wanaotoa maji, juisi, katika zile chupa kwenye kuokota kuna ubaguazi kwenye kubagua. Kuna chupa nyingine zinachukuliwa, kuna chupa nyingine hazichukuliwi. Na nyingi zisizochukuliwa ni nyeusi, zinazagaa sana mtaani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ishawishi makampuni ili iwezekana zile chupa wazikusanye mtaani, zimezidi kuzagaa. Na sisi hii kazi ya kuokota machupa ipe kipaumbele. Kwanza tunafanya kazi bila vifaa. La kwanza tunatakiwa tuwe na maglosi, overoli, kofia, kwa sababu tunahangaika jua kali. Tunakutana na vitu aina mbalimbali vya uchafu, matakataka, kuna magonjwa mbalimbali.
Naitwa Nixon James, mkazi wa Mabibo NIT Dar es Salaam. Ni wakala wa kusanya na kununua taka rejeshi. Mimi nilikuwa nataka nizungumzie swala la taka za chupa aina ya Mo Extra ambazo zimezagaa mtaani ambazo hazihitajiki. Kwa naomba serikali iingilie kati kuhusu matumizi ya hizi chupa zifanywe recycling. Iongee na kampuni ya Mohamed Enterprises ili aweze kuzichukua hizi chupa zifanyie recycle, au kama haiwezekani wamtoze kodi ya uchafuzi wa mazingira ili ile kodi irudi mtaani huku ambao ndo wanapochafua mazingira, ili wapatikane watu wa kukusanya zile taka zipelekwe dampo. Maana yake zimekuwa kero sana mtaani. Kila sehemu ukipita kwenye mitaro ya maji nazuia maji, katiza mitaani huko ziko nyingi kwa maana hazina kazi. Na kingine nilikuwa naomba serikali kuhusiana na swala la kiwanda. Serikali kama inaweza ianzishe kiwanda chake cha kuchakata plastiki na taka rejeshi. Kwa maana viwanda vilivyopo vina changamoto nyingi, kwa sababu ni viwanda vya wawekezaji wa Wachina. Wenyewe wanaamua kujipangia bei wenyewe. Pengine unaweza kiwanda hicho kashusha bei, kiwanda hicho kapandisha. Kwa hiyo hawako kwenye msimamo. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iangalie swala kama inaweza kuanzisha kiwanda chake na kuweka bei elekezi ili tupate maslahi. Na kingine ni swala la serikali itambue kama ni ajira, kwa maana vijana wengi sasa hivi wako huku. Hii ni ajira kubwa. Kwa hiyo serikali naomba itambue hilo na iangalie jinsi gani itawasaidia.
Kwa jina naitwa Godfrey Innocent, ni mwakilishi wa taasisi ya HUDEFO, taasisi ambayo inashughulika na utunzaji na uhifadhi wa mazingira hususan kwa nchi nzima ya Tanzania. Sisi kama HUDEFO leo tuko hapa Manzese katika kikao ama mdahalo ambao ulikuwa unahusisha waokota taka rejeshi kwa uchumi mzunguko, lakini lengo kubwa ikiwa ni kuwakutanisha kupata mawazo, lakini pia kupata maoni yao ili kusudi tuone ni namna gani mwokota taka rejeshi ataenda kuthaminika katika jamii. Tunaona mtazamo Mtazamo hasi wa wananchi wengi, jinsi ambavyo wanawachukulia waokota taka rejeshi, imekuwa wengi wanaonekana kama vile ni watu ambao wako tofauti au wako kinyume na jamii. Na hii yote ni kutokana na changamoto kubwa sana kwamba wengi wao wametoka sana kuathirika na madawa ya kulevya, lakini pia wanapokuwa wanahitaji sasa kupata mahitaji yao, kujirejesha katika hali ya matumizi ya dawa ya kulevya, wanaona sehemu rahisi kabisa ya kuweza kupata kipato cha haraka ni kwenye kuokota taka rejeshi, pasipo kutambua kwamba hii ni sehemu ya ajira na ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana, kwa sababu muokota taka rejeshi ni mtu ambaye ana umuhimu mkubwa sana katika jamii, kwa sababu la sivyo tutajikuta jamii yetu imeingia katika milipuko tofauti kabisa ya maradhi, unaona, na changamoto zingine. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya HUDEFO mpaka sasa tunafikiria kwamba tupo katika mazungumzo taratibu taratibu kwa kuwaunganisha, lakini pili kuongea na serikali kuona namna ambavyo sasa hawa watu wataenda kutambulika rasmi, lakini pia tutawatengenezea chombo ambacho kitakuwa kinawaongoza. Moja, ili kuwaondoa katika changamoto ambayo ni mtazamo wa jamii, hususan hasa madawa ya kulevya. Nafikiri kwa njia hiyo tutawaondoa kidogo kidogo, hasa kwenye changamoto ya urahibu na kuwafanya wawe ni watu ambao wanaweza kusimamia familia na maisha yao kwa ujumla.